DsInTheMorning. Niaje, good morning, karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Evance 2 and I'm ready ku drop na story zote kali ambazo zimefanya vizuri sana upande wa burudani in and out of Tanzania. By the way, nipo na Tatu Mzuka.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Ushiriki ni miaka 18 na zaidi.
Story ya kwanza leo nazungumza kuhusiana na The Game ambaye amepata nafasi kubwa sana 2019 na story yake kuhusiana na Nipsey Hussle ilitembea mbali sana. Ikumbukwe kwamba The Game ndo rapa pekee mwenye tattoo kubwa zaidi kwenye mwili wake ya Nipsey Hussle kwa mwaka huu 2019. Lakini bad news kwa The Game mwaka huu 2019, kuna binti mmoja ambaye alinyanyaswa kingono na The Game back in the days. Amefika mahakamani na kutaka mirabaha yote ya The Game kupitia mauzo yake mbalimbali ya kazi zake za kisanii kustopishwa, na hiyo pesa anaitaka binti huyo, au sio? Kwa mujibu wa nyaraka za mahakama zilizodakwa na mtandao wa The Blast, inaarifiwa kwamba Priscilla Rini amemwomba jaji kupata haki yake ya kuchukua haki zote za mirabaha ya mapato yoyote ambayo atayapata The Game. Sasa mpaka right now bibi huyo anataka kulipwa zaidi ya 7.2 milioni pesa ya Kitanzania, inakuwa ni shilingi bilioni 19 kwa sababu tu ya fidia yake. Na mwaka huu 2019 The Game huenda akawa kwenye sehemu nyingine tata zaidi na mpunga wake wote wa mirabaha kuchukuliwa na binti huyo. Nchini Marekani, historia ya pili leo ni kwamba bado kuna stori nyingi zinaendelea kuhusiana na kifo cha rapper Nipsey Hussle. So hali haijatulia kabisa kule nchini Marekani. Na baadhi ya mitandao kadhaa kule nchini Marekani imetoa taarifa kwamba mtuhumiwa Eric Holder amekiri kwamba lilipwa pesa na idara ya polisi kule pande za LA ili kumuua Nipsey Hussle. Imearifiwa kwamba polisi walimlipa mtuhumiwa huyo kiasi cha pesa kitanzania zaidi ya milioni 170 ili kufanya mauaji hayo. Bado timu ya wanasheria wake haijathibitisha kuhusiana na jambo hilo, lakini kuna tweets pamoja na shahidi mbalimbali ambazo zimewekwa kwenye mitandao ya kijamii. Jana kulikuwa kuna stori kubwa na watu walishangaa baada ya kuona akaunti ya msanii ambaye marehemu sasa hivi King Zilla kutoka Salasala ikiwa inazidi kupost akaunti yake ya Twitter ikiwa ina announce kwamba kuna nyimbo nyingine kibao inataka kuletwa. Akaunti hiyo marehemu Godzilla imetupa taarifa ya kwanza kuhusiana na ujio wake mkubwa wa ngoma zake za hivi karibuni, lakini akaunti hiyo rasmi imeandika wazi kwamba Zizi ana zaidi ya mikwaju 100 store kwake, au sio? Hata hivyo, baada ya comment za kutoka kwa mashabiki zake na swali kubwa likiwa linaibuka kwamba nani anatumia akaunti hiyo, Wakazi alinyosha maelezo kwamba familia yake ndio inaendesha akaunti hiyo chini ya mtu ambaye wamemchagua, na wamepromise kwamba kuna nyimbo zaidi ya 100 za Godzilla ambazo hazijawahi kutoka. So mashabiki wa Zilla waendelee kukaa tayari, muda wowote track za Zilla zitaanza kusikika kwenye speaker zako. Unapenda movie? Kuna movie moja kubwa pendwa sana duniani ambayo imeingia kwenye historia tena. Game of Thrones imeweka rekodi mpya kwa watazamaji wake katika episodi ya kwanza msimu wa 8 kwa siku moja tu. Unaambiwa kwamba Game of Thrones imefikisha kiwango cha watazamaji milioni 17.4 na kuvunja rekodi yake ya awali ambayo ilikuwa imewekwa, au sio? Sasa ilionyeshwa mara ya kwanza kupitia kituo cha HBO. Episode ya kwanza msimu wa 7 ilifikisha watazamaji milioni 16.5 kwa mwaka 2017. Right now ni kwamba Game of Thrones inawezekana ikawa ni series ya muda wote kuangaliwa zaidi duniani. Tuko kwenye wiki ya Pasaka sasa hivi, au sio? Maandalizi hapa na pale yanaendelea, au sio? Sasa nataka nikupe deal moja kubwa sana. Umejiandaa vipi kuhusiana na Pasaka yako? Lakini kubwa zaidi nataka nikwambie usiwe na mashaka. Kama una shilingi 500 pekee unaweza kuingiza kuanzia shilingi 50,000 mpaka milioni 3 pesa kitanzania kwa kucheza Tatu Mzuka. Kama kawaida unaingia pia kwenye draw kubwa sana ambayo itakupelekea Jumapili inayokuja kushinda milioni 10 kwa washiriki watatu wa Tatu Mzuka. Cha kufanya sasa hivi, kama unatumia Halo Pesa, unatumia Tigo Pesa ama M-Pesa, unaingia kwenye menu yako ya malipo, unaingiza namba zetu za kampuni 555111. Kumbukumbu namba unaandika namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda Tanzania imeshinda.
Umejiandaje na sherehe za Pasaka? Kila tiketi yako unayocheza mwezi huu inakupa nafasi ya kushinda 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Kila wiki mamilioni ya sita lazima wapatikane kwenye Mzuka Jackpot. Lakini kubwa zaidi, tiketi yako itaingia kwenye Pasaka Mzuka Jackpot itakayofanyika tarehe 24 ya mwezi huu mtamu. Unakwamia wapi? Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba ni namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno web. Tatu Mzuka ukishinda, Tanzania inashinda.
Tatu Mzuka.
Kushiriki ni miaka 18 na zaidi.
DsInTheMorning.